Masaa machache yaliyopita kwenye akaunti ya Instagram ya Jux ameamua kushow love, hata kama ni kwa kinyonge, lakini ndo hivyo, kwa sababu maneno yalikuwa ni mengi sana na kinachoendelea tayari kimeshajulikana kwamba hakuna maelewano mazuri kati ya Jux na Diamond kwa sababu ya idea ya Happy ambayo idea ilianzia kwa Jux, lakini mwisho wa siku Jux kwa sasa ameamua kukunjua, na kwenye Insta story yake ameposti nyimbo akiwa yuko na baby mama wake Mama Rakim ambaye ni Priscilla, wakiwa wako pamoja, lakini pia akiwa anaenjoy ngoma ya Happy. So kwa wale ambao walikuwa wanaamini kwamba labda Jux atakuwa amekasirika kiasi kwamba labda atashindwa kumsupport Diamond, basi ameweza kuweka kila kitu bayana, and of course sasa hivi ninaamini kabisa kwamba Diamond atakuwa amejifunza, hata kama ni kweli alikuwa mshikaji wake na walivyokuwa studio session akaamua kupita na idea ya mwenzake, lakini uhalisia uliopo ni kwamba Jux ameamua kukunjua na ndo maana ameamua kumsupport rafiki yake, licha ya kwamba pia katika comment za watu wakawa wanasema kwamba kwa nini iwe kwenye Insta story, yani asiamue kufanya official challenge ya kumsupport rafiki yake wa karibu, kwa sababu katika nyimbo za nyuma walivyokuwa wanaachia kati ya Jux na Diamond walikuwa wanasapotiana kuanzia kwenye issue ya challenge, lakini pia na upande wa Insta story. Lakini Jux katika hii project mpya ya Diamond ameamua kuiposti kwenye Insta story tena mwishoni mwishoni ndo kaamua kuposti. Kwa hiyo for reference zaidi nikaamua kukuwekea kabisa uone kwenye Insta story ambapo Jux kaamua kushow love. Kwa hiyo hakuna ubaya unaoendelea, hata kama kutakuwa na tofauti, lakini tayari kama vikombe vinagongana, so kuona Jux na Diamond wanagombana pia ni issue ya kawaida, ila wasanii waendelee kujifunza, sio kwa wale ma underground, lakini pia na wale ma upcoming artists ambao wamekuwa wakipitia changamoto kama hizo. Yani panapokuwa na wasanii zaidi ya wanne tena wakiwa studio session, basi kuibiana idea ni jambo la kawaida. Sema nafikiri cha msingi na kitu ambacho kinakuwa ni the best ni kupiana pia mawasiliano na kuhakikisha kwamba mnakubaliana vizuri, ili mradi pia mmojawapo asiweze kukasirishwa na kitendo ambacho labda pengine kimemtokea kama Jux. Na naweza nikasema kwamba Jux hajataka uswahili, ila ninaamini ingekuwa ni msanii mwingine, mfano kama kina Harmonize kwenye swala zima la kukaa na vitu moyoni, nafikiri isingewezekana na angeamua kuweka wazi ili mradi pia mashabiki waweze kujua. Lakini Jux licha ya yote yanayoendelea kwamba idea ilikuwa ni ya kwake ilivyokuwa studio session na S2kizzy, lakini mwisho wa siku ameamua kushow love, kamsupport kwenye Insta story na anaendelea kufanya harakati zake. Lakini uhalisia ni kwamba Diamond na Jux kwa sasa ukaribu umeshapungua, kila moja ana focus na harakati zake. So nikupe airtime ya wewe kudondosha komenti zako kama utakuwa na la kutoa kama maoni na ushauri kwa Jux na Diamond kwa kinachoendelea. Ila uhalisia kwa upande wangu naweza nikasema kwamba Diamond alikuwa amezingua. Nafikiri angempa in touch Jux ili mradi pia ajue kabisa kwamba idea yake inatumika, lakini pia na credit angeweza kumpa, nafikiri ingekuwa ni the best kabisa.